Swahili Dishes Podcast.
Naitwa Mkamburi na tulisema new year, new gear.
Na mimi naitwa Faiza. You stress us, we disappear.
We are here, we are there, we are everywhere.
Everywhere.
Mambos, how are you?
Poa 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 madam. Hey, niko sawa, niko sawa mwanangu.
Unajua
Ah, nini?
the last time nilikuona kidogo hali ilikuwa so hali, lakini sasa hivi uko salama.
Nini? Mimi nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kanisevu mwanangu, ulikuwa karibu ndo ule nachungulia kaburi.
Nilijua mimi hata leo kwamba kuchungulia kaburi nilikuwa sina, lakini nilijua tu hapa wallahi mimi naitwa shangazi.
Eh, wacha. Ah, kwenda.
Shangazi.
Bado kidogo tu, bado kidogo tu, goli likiingia tu hivi bas.
Huu mwaka hauishi. Mwaka hauishi.
Ehe, wewe je?
Mwaka hauishi. Mimi nini?
Ah, salamu, hali yako?
Oh.
Ah, mimi nini tayari nataka kupiga watu mangumi mimi.
Tunaongelea no. No, tunaongelea mambo mengine alafu wasema wewe je, sasa ndo I needed you to specify.
Eh, ah, ehe, ehe.
Mimi niko salama, niko poa. Vitu biko bien.
Hebu fanya fanya hii nini yako kidogo, imepanda panda hapo.
Imelala.
Ah, sahii imelala sana, fanya hivi kidogo, inua inua, hivyo ehe.
Okay. Wasema cheza cheza nayo isimame.
Ah, mwenyewe kang'ara kweli eh.
Iko sawa? Okay, sawa. Hata ume I love this kimono.
Aya, ehe. You love it.
Unatoa wapi? Hebu simama kidogo tuione.
This was a gift. Ilikuwa gift. Mwanangu anaonaje?
Nakuona. Hata hujainini, hujai model na mbele, haujai model na mbele.
Niongeze ongeze. Oh.
Nzuri. Nimeipenda. Takini hiyo nzuri. Imetoka wapi? Intoka wapi?
Ilikuwa gift, lakini sasa naona itabidi nimeanza kuongeza vimono.
Ai, na nzuri.
Nang'ara kweli, hebu nione.
Ukweli walai nzuri.
Looking like money.
You're looking like money plus a packet of chips, baby.
Looking like a rich auntie.
Vile inafaa.
Ah. Ehe.
You're looking like a rich auntie vile inafaa.
Aya, niambie.
Sawa.
Eh.
So, leo tuingie kwenye mada. Na nataka tu tuzungumzie this whole situation ya unasema you used me. Imagine, yani huyo mkaka alinitumia.
Tumia, ehe.
Alinitumia, ni mimi nilikuwa sijafikiria kama atafika kipindi fulani aanze kuniongelesha hivyo, aanze kunifanyia madharau hivyo. And I think sana sana huwa inatokea kama mtu
Ame nini?
amekuingiza kwenye box afu akaghost.
Eh, ehe, ehe. Eh, oh, kugostika.
Ama mko kwenye mahusiano, mmedate kama kipindi 5 years, 3 years hivyo, alafu kitu kinaisha tu.
Ehe. Eh.
Alafu wewe kwenye akili yako you're like,
Na mlikuwa mjaongea mambo hayo ya mahusiano.
mko, yani iliisha,
Hamujui nini, ilianza tu hivi hivi.
ikaisha tu.
Ehe.
So inaishia wewe kusema you used me. Na sana sana huwa ni phrases wanawake wanasikia kusikia wanaume. Very few men huwa wanasema ati yule dada alinitumia. Very few. Na wengi wao wakisemaga hivyo inakuwaga ni masuala ya nini?
Hela.
Hela.
Ehe.
Hawazungumzani hela tu kwamba you are just using me for my money.
Eh, kimapenzi. Ah, lakini using it for wakaka. Huwa ni using it for my money, na ikifika ile deep, ile karibu mtu amfate mtu aanze kuuana.
Kumuua.
Eh, huwa wanauana ni ile alikuwa ameingia mzima mzima kwenye mapenzi na akatumia pesa yake juu.
Okay.
Shasikia? Losi kila mahali mwanangu. Si ati ile alicatch feelings alafu akatumia hela.
Alikula VL quote.
Shasikia? Hivyo ndo huwa yafanyika.
So you used me.
You used me, lakini imetoka rohoni, yani mpaka mtu yuko kibarazani yuangua, yani yualia kweli, mpaka watu wanamzunguka wanamuuliza kaka vipi? Kumbe mapenzi yamemfanya ile kile kitu eh.
Kile kitu. Haya, wewe umewahi kusema, umewahi kuhisi someone has used you?
Eh. Yes, absolutely. 100%.
Give us the story.
Eh, ilianza tu hivyo vile nakwambia, yani hamuongei kuhusu hii ni nini, ni mahusiano ama ni we are using each other ama yani sasa wewe waenda na zile expectations ya kuwa mi niko kwenye mapenzi na huyu mtu na kumbe yule anafanya biashara bwana. Eh? He's there for profit.
Okay.
Eh? Wewe ni NGO, yeye ni kampuni. Eh, entrepreneur. Anaenda ana harvest mapenzi pale na kila kitu kingine anaongeza.
Anakunyunyura tu.
Anakunyunyura tu pole pole, kisha ile kunyunyura ile yuwatoboa, yani unaona kama kuna mshipa una damu.
Ati jisindano lote mwanangu. Anatoboa toboa polepole, anauma na kuvivia kama panya. Ushasikia? Sasa baada ikafika mahali, lakini mimi si ule nitaanza kupiga mahali ni ifike mahali nianze kupiga nduru niseme you used me. Oh my God, I can't believe. Ile unanyamazia, inakugonga wewe na marafiki zako, munaiongelelea kule kwenye ma WhatsApp group, alafu unaanza kujitoa polepole, lakini huwa inauma sana.
Kwa hiyo hukumwambia yule mkaka kwamba you used me
Mimi sikwambii kwa sababu wajua nini, my pride is also involved in hiyo kwenye hayo mahusiano bwana.
in the using.
Sasa mimi nitakwambiaje nikae mimi mjinga mbele yako tena?
Sawa.
Ulikuwa ushajua ni mimi ni mjinga, alafu mimi nikukonfirmie kuwa ukweli najua wajua mimi ni mjinga.
Okay, kwa hiyo hapa mlikuwa hamko kwa mahusiano dada.
Alikuwa si mahusiano bana.
Mlikuwa tu mna
Ai jamani.
Okay, you see hii kesi yako tofauti kwa sababu kama ulikuwa kwa mahusiano, I feel hapo ndo watu wanatoka sana nasema ulinitumia vibaya.
Ai kukumbuka jamani. Lakini sawa, haikuwa mahusiano, lakini vile alivyokuwa you act ni kama yuko kwenye mahusiano. Ndio maana mimi yeye alikuwa ona mimi ni mjinga, mimi naona mambo yako sawa, mambo yako sawa.
Kwa hiyo okay, ni nini kilifikia mpaka ukaona huyu kaka I feel used?
Kumbe. Kuna siku moja tulikuwa tuongea, alafu akasema mimi nikioa siku moja. Nikasema no! Si mimi. Ai, yani iliuma. Yani nikanyamaza kidogo nikasema ngoja.
Kwa hiyo wasema
Kwanza unajua ilikuwa haijanigonga vizuri.
ngoja, kwa hiyo wasema hapo hapo ukagundua kwamba
Yani mimi
hawa.
ati mimi siku moja nikioa, hata vile alivyoendelea na hiyo story mimi sikumbuki. Sikusikia kabisa. Nikasema da, miaka 3 mwanangu. 3 good years my friend, 3 good years. Alafu tu ananipigia story za ile siku ataoa.
Sikwata
Mke wangu atakuwa hivi na hivi. Na mimi nafanya nini pale?
sit fila.
Nilikuwa nimekalishwa pale poti mwanangu. Clearing and forwarding is not happening.
Mama, wewe ni dead stock pale ndani.
Ushasikia? Nini dead stock kwanza inangoja ipigwe bei end of the year sale. Kumbe.
We hiyo noma.
He. Haya, wewe ishakufanyikia?
Mimi mwanzo so mara moja. I feel it was like 2 times. So lakini most recent ilikuwa si ati kunitumia ati sijui in terms of sijui ngono nini. I felt emotionally used.
Used.
Yaani kwa sababu yule
Mkaka.
mkaka, ngoja nisimtukane. Yule mkaka alieka ikae kana kwamba ana intention za kuwa na mimi, yani mpaka mwisho. Unaelewa? Yani ile I'm not here to play games with you. Lakini hakuniambia hivyo. Lakini alikuwa ananiuliza wewe kwa wewe unapangaje, unataka uolewe, unataka nini, unataka vitu kama hivyo. So mimi kwenye akili yangu mimi I'm like this is it. Hii ndo yani tutasettle. Na alikuwa si mtu mbaya, lakini kumbe yeye akilini mwake alikuwa anajua I have no intention to settle down with you.
Down.
Lakini I just want to
Yo and go.
tap and go. Of which mimi mambo ya kutap and go sasa hivi na miaka yangu hii Faiza, there's no way I'd feel used by a guy. Kwa sababu ni vitu vinafanya. Mimi ni mtu mzima, wewe ni mtu mzima. So ninge appreciate kama angekuja tu direct aseme come with Mash. You know, that would be different.
Yeah.
But yeye alini string along, akaweka ikae kana kwamba sasa tunaanza hii safari, nikaingizwa mpaka vitu vingine vyake very personal, alafu mwisho kama mwisho nikaja kujua kwamba you used me.
Wacha.
Yani ilikuwa uchungu.
Sasa ilikuwa siku moja ulirealize ama kuna kitu kilifanyika specific?
Kuna kitu specific kilifanyika. Something very specific happened. Alighost.
Alighost. Hivyo tu siku moja tu.
Alighost. Hivyo tu siku moja akanyamaza tu.
Akakublock ama
Hakuni block. Nililishwa tu ma blue tick, miji grey tick, tiki moja, mara yuko online, mara yuko offline, mara napiga simu hapokei.
Line hayuko.
Wajua tabia kama hizo.
Yeah.
So mimi by the time nigundue kwamba Mshenzi huyu ana ghost. It took me like maybe 2 weeks or a whole week hivi. By the time nije kurealize kwamba huyu mshenzi ananighost, walai ananighost.
Yaani umekula mablue tick mpaka sasa uoni ulikuwa wafikiria kuendelea nini?
Mimi akilini mwangu naona yuko kuna pengine kuna tatizo ama sijui, unajua that thing, sijui kama ushaikuwa hii mwanzo ni topic tunafaa kufanya tena, kughostiwa to be a topic on its own.
Ehe. Ehe. Na ehe.
Ukighostiwa, Faiza, mtu wa hajui eti I'm being ghosted, especially if you are invested.
Eh. Oh, yani waona it's just ups and downs za relationship.
We unajiuliza kwani uko sawa, umefanyika? Alafu wewe imagine tumetoka kuongea na wewe like jana usiku tumeongea tu vizuri, asubuhi si mimi najua tunaendelea mahali tuliachia na ile conversation, haujibu simu, hushiki WhatsApp ni haya, wewe ungefikiria nini?
Eh. Yeah. Ehe. Eh.
You tell me the honest truth.
Hata sijui. By the way, hiyo time huwa ufikiria ati umeghostiwa.
Tumeongea tu vizuri tukamalizia, haya, good night, good night, haya, enda nini, tutaongea kesho.
Eh. Ehe.
Ah, sawa, kesho asubuhi kama kawaida, hi bang, nothing.
Eh. Hakuna kitu. Ehe.
Okay, mpe time, maybe hajaamka.
Ehe.
Saa 4, morning,
Yaani unatuma tu message na ajibiwi.
are you okay?
Yeah, ulipiga.
No, sidhani, sikumbuki kama nilipiga manini. I'm not that invested in the story because nilisha, yeah.
Ah.
Lakini sasa wewe reflex ya kwanza inakuwaga ni kuuliza mtu, uko sawa? Then sasa asipojibu ndo hapo unaanza kujiuliza, kwani amefanyika nini huyu, mbona hanijibu? Ama kuna kitu kinamsumbua ama kuna nini? Alafu sasa ndo baadaye it just rings like, bro,
Wewe ukaisha hivyo ukaendelea na maisha yako.
jiheshimu. But I really, yani it really hurt my feelings.
We. Iliku eh.
It really hurt my feelings because mimi nilikuwa yani najua hapa ndo tunaingia, hapa ndo mwisho, tunafanya hivi na hivi, tunafanya hivi na hivi.
Ah. Eh. Hapa ndo mwisho, tunaenda kwa wazazi.
But then late iliniuma and I really felt used.
Ah, hata mimi ingeniuma. We. Hiyo hata uweza kuingia depression sasa. Kwa sababu muda wa yani waangalia, yani juzi mambo yalikuwa sawa.
Kidogo niingia depression.
Saa hizi
What happened? What happened here?
huyu naye alikuwa amepanga, huyu alikuwa amepanga huyu.
Alikuwa amenipangia tena, si mambo madogo, yani alikuwa amenipangia kipindi,
We, matukio hayo.
matukio kwa kina. That was the whole synopsis.
Ehe.
So
Eh.
inafikaga kipindi fulani, maybe ile term "you used me", it becomes irrelevant.
Eh. Yeah.
Ama ni hata kama una miaka 40, una miaka 30, una miaka 20, una miaka 15, ile phrase bado huwa iko inatumika kwamba you used me wewe.
Eh.
This guy used me.
Ehe.
It doesn't get to a point sisi kama wanawake tunaona, seriously, you used me?
Eh, inaisha. Kwa sababu matukio yashafanyika. Hiyo ati oh heartbreak, sijui imeshikwa yo na depression, itafika mahali you see there's a pattern. Sasa ndio wakati wa mwanamke kuingia game, asakate dimba vile huwa linasaka na rules za hiyo game.
Unakuwa like, ah. Kama aanze kucheza offense kama mwanamume sasa,
Ehe, ba. Sasa akifika hapo, wewe utadhani wewe ndio mwenye kucheza game, lakini
mimi ndo nacheza.
ba.
Haya, wewe umeshai kufika hiyo point ya kusema sasa nimejua and it's me, nikimalizana na wewe you'll end up feeling I used you?
Eh. Ehe. Eh. Mara moja, nishafanya mara moja. Na wajua sasa
Ulifanyaje? Tupe tips.
tipu ni moja tu. Ni kumfanya yule mwanaume asikie ni kama yeye ndio yuko in charge. Mshasikia? Lakini wewe wajua in the long run hapa ndio itafika mimi mahusiano sitaki tena. Hata ikifika kughost pia wewe mwenyewe unaanza kughost.
Una ghost.
Kwa sababu hii maturity hawajui mambo ya maturity wengi. Wengi wao hawajui mambo ya maturity. Kwa ile ile kumfanya kama ulimuona mahali mara ya kwanza ukamaki ukasema huyu najua atakuja, atani approach. Na haya mambo yakiingiliana vizuri, mi najua ABCD for the fun of it. Ushasikia? Let me have my fun, make you feel ni kama wewe ndio gwiji pale mjini, alafu maisha yanaendelea, unajitoa pole pole pole. Mi nishafanya hivyo.
Mimi have I ever done maybe just using someone for these basic things? Kama nitumie hela, nitumie hela, tunaenda tunakula misosi.
Hela, ehe. Ehe. Pia hiyo ongeza kwa sababu kama impression ni nyinyi mna date. Si atafanya kila kitu mwanaume yuwafanya kwenye mahusiano. Hata kupeleka madate, hata kununulia magifti, hata kupampa, kila kitu utapata.
So tutakula misosi.
Ehe.
Pesa utatuma. So unajua sasa hiyo you're expecting kwamba this is warm up huyu, alafu eventually before hata tufike popote, ukiniongelesha mimi nakujibu tu vizuri. Hi, uko nini, ulifika salama? Nilifika poa. Alafu basi
Inaishi hapo.
unajiongelesha kutoka hapo mpaka mwisho.
Ehe. Haublock ufanye nini?
Si block, sifanyi nini.
Mimi na blockigi mwanangu.
Kuacha hapo hapo.
Kublock nayo nafanya kwa sababu wajua nini? Hata kuona zile ma message zaingia na una blue tick.
Zitakuirritate.
Sema huu bwana ni vipi bwana?
Mimi sasa sita blue tick.
Utafanyaje?
Sifungui.
Oh.
Sifungui. Kwa hata sijui unaongea nini, sijui unasema nini.
Okay. Unajiongelesha tu pale conversation na hewa yako. Yeah.
Alafu baadaye utagundua, you're acting funny. Yani mbona wanifanyia hivi? Mbona ni nini? Lakini
Ni kweli. Na sasa wajua nimenotice nini? Siku hizi wasema yafika a certain age mwanamke ameanza kucheza offense.
huo mchezo, ehe.
Na kitambo ilikuwa umefikisha 30, 31, hapo early 30s ndio akili ina click, inabadilika.
Ina click.
Lakini siku hizi
21 ndo wenye hiyo michezo sasa.
usicheze na wale wasichana, nakwambia wale wanajua kucheza game mwanangu.
Watakuwa wanakunyorosha.
Watakunyorosha vibaya mkaka wewe, utashangaa.
Unabaki mwenyewe umejidharau.
Mkweli siku hizi wanacheza kisha wanacheza multiple.
So okay.
Basketball, football, netball, mnachezwa watatu in the same nini.
The same league. Okay. So ikifika maswala ya ngono, do men always think wanatutumia ama pia sisi huwa tunawatumia?
Nafikiri vile tulivyolelewa, position ya mwanaume na mwanamke. Mwanaume ndio the conqueror, the champion, the lion.
The emperor, the champion, the conqueror, the lion is here. Zobu, zobu, ae, eh, oh, ya dike, ah, eh.
So, kwa hiyo mindset kila mtu anayo, hata kitambo wasichana walikuwa wanasema, mimi sitaki anitumie, sitaki alale na mimi, he only wants one thing, vitu sex, sijui nini nini.
Uh-huh. Yeah, he only wants sex. He just wants to use me.
Lakini wacha nikwambie siri kuhusu wanawake, kama hataki hatafanya. Ushasikia? Na yeye mpaka wewe umeenda umemapproach, wadhani ile lugha yako umemtia ndani ya Yeye alikuwa ashaamua kitambo, nitamwacha acheze cheze for his ego and the fun of it, alafu nijifanye nimeingia,
Ndani ya box. Box.
lakini kumbe alikuwa ashaku. Watu wanafikiri wanawake, oh, they are too emotional, sijui nini. Itafika mahali utaangalia mtu useme yule namtaka. Hata ukimwangalia celebrity yule ambaye wasema ni handsome pale kwenye mtandao, useme yule kama yule ninge, ushasikia, nikimpata kama yule, hakuna emotions hapo ziko involved.
Nikimpata.
Sitaki mapenzi na ule mtu kama yule. Tukapatana kwa usiku mmoja, mi naingia mzima mzima bana. Ushasikia? Kwa hivyo wanawake wako na hiyo power. Ataamua ye mwenyewe whether atakubali ama atakataa, na madhumuni yake kwa ile interaction ni nini.
Madhumuni, yeah, madhumuni yake.
Ushasikia? Kama anataka kulala na yeye usiku mmoja, ama ni pesa zake ndo nazitaka, ama nataka mapenzi pale. Kabla mwanamke hajakubali, hakuna vile utaingia.
So the whole thing ya wanaume maybe kuassume kwamba wao ndo huwa tu wanatumia wanawake, it is a wrong assumption.
Ushasikia? Kwa sababu wao wafikiri hiyo the act of kulala na mtu, yeye kama the stronger gender, yeye ni mwanaume,
The stronger, kusema.
yeye ndio mwenye kusema na yeye ndo anafanya ile damage whatever nini mentality they have, mentality ambayo wako nayo kuhusu interaction zake na mwanamke.
Emotional damage.
Mshasikia?
Ati hata kama ulinikataa nilishakula hiyo mali. Hata kama ulinikataa mimi si nishapita na wewe, ushasikia? Sasa hiyo dem alikuwa ndo ametaka.
Lol.
Ushasikia?
Yeye ndo alikuchagua.
Yeye ndo alikuchagua kitambo. Hata haichukui muda, ushasikia? 10 seconds nishajua.
Sasa mimi naona kama unajua unamtumia mkaka just for maybe for sex, ama unamtumia kwa hela yake, ama ni vitu vyote viwili, kwa sababu kuna wale ambao wako na hela na bado pia wako na mechi, ama tu ni anakustiri kwa sababu sijapata wewe.
For money.
Pia nikikuangalia, I don't see me and you settling down. You're not the person I'd want to marry, so I just want to use you for your things.
Yeah.
I think inafaa ifike mahali wewe ndo uexit pale pahali, usingojee mpaka upate yani if the place has become too familiar until you're not calling shots anymore.
Ati ungoje yeye aku shots.
Ni wewe uwe shot caller such that mwanaume akianza kukuambia ati sijui unajua mimi kwanza nakumbuka there's a guy tulikuwa kuna kipindi fulani, there's some person tulikuwa na hiyo michezo, alafu akaanza akaniandikia message siku moja akaniambia ati naona kama tuna confuse maneno, sijui ni upuzi tu.
Lazima uwe ngangari kabisa. Kwanza akianza au my emotion na my feelings, ku catch my feelings hapo, Tafadhali. Wewe uko hapo kwa kitu kimoja, ushaanza kunungunika, oh unifanyii hivi, oh sijui unipigii, unifanyii, oh.
I was like,
Sasa alikuwa yataka nini?
"Excuse me?"
He's making demands.
No, he was not. He was trying to say eti tuache kuonana kwa sababu anaona kana kwamba I am misreading the thing. Ati ni kana kwamba yani nataka nijipendekeze niwe sijui ni girlfriend yake sijui ni.
Oh, so. Nimekuelewa. Nimekuelewa. So all along alikuwa yuadhani wewe, yeye ndio yuko
I'm like, "Excuse me?" In control. And I just told the guy, "Excuse yourself. Manake mimi hata nikikuangalia, you're not the type of man I would want to marry, even settle."
You're only good for 1, 2, 3.
Na tena hata maswala ya ngono alikuwa hayumo.
Hayumo kabisa.
Hayumo. He was just good for his money.
Sasa lakini wajua hiyo story akienda kuambia watu itakuwa tofauti kabisa.
Ataiweka ikaekana kwamba mimi ndo sasa yani nilikuwa nimefall, yeye ndo alikata. Nikamwambia tu usijidanganye siku nyingine. So another day he calls, he's like, "Hey, what's up? Would you wanna hang out?" Nini nini. Nikamwambia, "Ah, hata nikija ku hang out." So we've hizo hangout sessions zote zimekuwa zikifanyika, mi nala tu hela yake, lakini nikamwambia kunigusa baba, hunigusi, manake
Cannot work.
you've become unattractive in my eyes and it was me who was attracted to you first.
Umeleta kimbelembele hapa.
Exactly. Ulichoma bet, bro. Na ni mimi ndo nilikuwa nimekuona na nikajua I would want to
Yes.
tap that. So yeye akafikiria ati hiyo kutap ina maana ina maana ati lazima iend up in a relationship.
Yaani mimi ndo nilikuwa na, I was doing you a favor. Ati.
Nyinyi wanaume, ngojeni niwaambie, siku hizi mambo yamebadilika huku nje. Mambo ya warembo kusema ati sijui you've used me, sijui this thing is not going anywhere, sijui nini nini nini. Right now women, we equally use you the way you use us.
Na msikatae, msikatae.
Tunatumiana. Wewe nitumie,
Si hivyo ndo mlikuwa mwataka kutoka kitambo, kwa sababu mwasema ati oh, wasichana ni they are very playing hard to get.
mimi nikutumie. Ehe, sasa hivi imeisha.
Sasa mtu akiingia acheze game na wewe, alafu upate ile game she's more experienced and can play better than you, my friend, ndo waanza kulia.
Wewe unaanza mahasira than you. Waanza kutukana, waanza kushika mahasira, waenda wamharibia jina, unaanza una leak sijui ni nudes ama mavideo yake.
Ati. Hizo ndo tabia hizo.
Yeah, kwa sababu tu you feel like this is not it. So things are changing, honestly.
Haya,
Mambo yamebadilika and me I feel tukifika umri fulani, ule msemo wa "you used me",
It does not apply. It does not apply.
it's too old.
Nilikuwa nishaamua.
Ati you call me right now and you tell me, "Hey, are you available? Nataka twende, nilikuwa niseme Zanzibar.
Tumezoea Zanzibar sana wala.
Sheli, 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 sheli.
Nataka twende Shelly Beach.
Ehe, ushelisheli, Shelly Beach.
Okay, nataka Ushelisheli wapi? Seychelles.
Seychelles mwanangu eh.
Twende Seychelles. Mimi kwa akili yangu najua obviously nikienda Seychelles na wewe, mimi ni mtu mzima. You're going to tap.
Yeah.
So sitajipeleka.
Nishaamua hiyo, nishaji prepare, nikafanya waxing, nikafanya Brazilian mwanangu, alafu wangoja ati wewe ndo uliniingiza mimi box.
Vipi?
Tushanyafua manyoya mwanangu kwenye maji ya moto. Alafu wasema, oh, mimi ule kuku ndo nilimdaka.
Ati huu mimi ndo sijui nili ati mimi hata nisha, ooh, my friend, mimi kama mwanamke ndo nililala na wewe, si ati wewe ndo ulilala na nani?
We. Ehe.
Na mimi.
Kama sijakubali havifanyiki.
Habari hizo zinaitwa za ndani wakaka, tumeomba za ndani, waseme leo tuwainulie post nini sanamu.
Baba. Ati nilikorogea lugha kaingia box.
Nothing.
No, my friend. Kwanza for women huwa ni 100%, like 70% energetic.
And nimekuona and I like your energy.
Mi nikisikia there's a pool, there's a pool.
Like I can sit on you like this and kitu kisonge.
Bas, bas. Hapo ishakwisha mwanangu.
So you don't choose who. Nyinyi msione ati sasa ati nyinyi ndio huwa mnatumia wanawake.
Ati.
Wanawake ndo wanawatumia. Hicho kitu kieleweke.
Bas. Na ukishaelewa hivyo utampatia mwanamke heshima yake. First things first.
First things first.
Utampatia mwanamke heshima yake. Number 2, wewe pia waweza kuwa a better game player, lakini ujue kuna kochi pale.
Kuna kocha.
Kochi akisema game haichezwi, game haichezwi.
Refa akipiga kipenga aseme mpira umeisha.
Umeisha.
Mpira umeisha.
Haya basi.
Hello. Unajua wanawake, saa zingine unaweza kumuona mwanamume useme I would want to have this man's child.
It's 100. Nishawahi kumwambia mtu hivyo.
Nataka tu mbegu.
Mwanamke ndio anaamua yuataka nini.
Sio wewe.
Sio wewe kabisa kabisa.
Imagine it is beyond you.
Wewe si wewe, wacha nisikudanganye.
It is beyond, especially wachana na zile za sijui tumelala alafu bahati mbaya sijui ikatokea.
Ati.
Ile mtu amekaa na amepanga na amesema huyu ni mtu ambaye mimi ninaweza kumbebea ujauzito and I would want to have this man's child.
Ehe. Eh. Ehe. Yeah.
Women decide that. So unaweza kumwona mwanamke ameketi hata kwenye mahusiano 11, 12 years hana mtoto.
Ehe. Ehe.
Unasema mwangoja nini?
Eh. Ati kumbe hataki, kumbe hakutaki.
Wafanya nini? Kumbe yeye mwenyewe amejua I'm not ready to use you like that.
Hapa sipo. Ehe.
Alafu mwingine akija tu
Eh. Bas.
ndani.
Ndani kabisa.
Go like that. Yes. So nafikiri mada kama tumemalizia malizia.
Ehe.
Unalo la kuongeza?
Sina la kuongeza. Mimi nishasema, mimi ndo coach, mimi ndo refa, mimi ndo mwenye firimbi. Ushasikia?
Mpiga kipenga nambari 1.
Hata kama tulipatana na sijasema kitu. Kwanza kuna njia nyingine ya kukamata hawa watu. Unaposti kijipicha pale WhatsApp mwanangu, unamweka yeye peke yake. Kwani unadhani huwa ni nini?
Oh, wengine wote una block.
Block everyone. Akishaona na ana reply immediately. Unasema bao, bet sure bet.
I love it. I love it.
Ushasikia? Kwa hivyo usidhani we mwanafunzi, sisi ndo walimu bwana.
Sasa si basi tuongee vile watu wanatumia, like some of the tactics that people use. Sasa itakuwa next episode.
Si kama hiyo. Si kama tutaongea tactics.
Itakuwa next episode.
Itakuwa next episode.
Tactics ambazo wadada wanatumia, ha?
Tactics. Ehe.
Alafu wewe kama mkaka ukiona hivi utajua hapa kama natumiwa. So tufuatilie kwenye social media pages zetu ni Swahili Dishes Podcast kote kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye TikTok, kwenye Spotify, kwenye AfriPods.
Woi.
We are here, we are there, we are everywhere.
Ehe.
Na tunasema, oh, mimi naitwa Mkamburi.
Everywhere. Na mimi naitwa Faiza.
Na tunasema vibe kama lote.
Vibe kama lote.